Haya ndo maswali 10 ambayo wanaulizwa na wateja wangu wenye changamoto za ngozi. So nimeona niwajibie hapa ili msipate kazi ya kuniweza kusikiliza video yote. Swali la kwanza ambao naulizwa ni watu wengi wanasema kwamba nitajuaje skin type yangu? Watu wengi wanadhani kwamba wao wana ngozi ya mafuta kwa sababu ngozi zao zinatoa mafuta, wakati ngozi zao ni kavu ndani. Kwa hiyo huwa nasema njia bora ni wewe mtu kuja kupima ngozi yako ili ujue aina yako ya ngozi kiuhalisia. Okay, swali lingine anasema kwa nini natumia bidhaa nyingi lakini sioni matokeo? Of course hili ni changamoto la watu wengi sana. Ukiwa unatumia bidhaa nyingi alafu uone matokeo, ni kwamba unatumia bidhaa ambayo sio sahihi kwa ajili ya ngozi yako, au unatumia vipodozi ambavyo sio tuseme ni sio original. Okay? Swali lingine ambalo naulizwa sana, nianzie wapi kama nataka skin care routine? Of course kama unataka kuanza skin care routine, vitu vya msingi vya kuanza nayo ni uhakikishe kwamba una cleanser, una moisturizer na una sunscreen. Sasa baada ya hapo ukishakuwa na hivyo ndio uanze sasa kutafuta serum ambayo ni kwa ajili ya kutatua, kutibu tatizo, mfano una dark spot au una chunusi, kwa hiyo ndio unaongeza serum kwa ajili ya kutibu tatizo ulilonalo. Lakini hivyo vingine vitatu ni muhimu. Okay, swali la nne anasema nina pimples, ni bidhaa gani nitumie? Of course ukiwa na pimples hakuna jibu exact kwamba bidhaa hii itaenda kukutibu, na sio kila bidhaa inamtibu kila mtu. Lazima tujue kwanza chanzo cha hizo pimples zako ni nini. Kwa hiyo kila mtu ana sababu ya zile pimples, na pia ndo kufanya skin analysis ndo kitakuwa rahisi, njia rahisi ya sisi kujua kwamba product hii ndo inaweza kutibu hiyo chunusi yako. Okay, mwingine anasema kwamba nina dark spot. Yataondoka ndani ya wiki moja. Yaani mtu anakuja anakuambia kwamba mimi na madoa nataka niyafute ndani ya wiki moja, ni haraka. Kiukweli hakuna bidhaa ambayo inatoa dark spot ndani ya wiki moja. Otherwise utumie mkorogo, na of course kutumia mkorogo utajikuta una rangi mbili. It's hard kwamba kutibu madoa, madoa yanahitaji muda na utibu kwa kutumia product ambazo ni sahihi, sio swala la siku moja au ndani ya wiki moja. Kwa nini ngozi yangu ni oily mchana lakini inakuwa dry baada ya kuiosha? Yaani mtu anakwambia anaona ngozi yake na mafuta lakini akiiosha inakuwa imekauka. Hii ni swali ambalo watu wengi sana hawalielewi, lakini ngozi inaweza kuwa na mafuta lakini bado pia ikawa ni kavu. Kwa hiyo ni vizuri tu ukapima ngozi yako kujua hali ya moisture iko vipi, ili ujue product za kutumia bila kuiharibu, usiharibu ngozi yako. Yes, sunscreen ni lazima hata kama niko ndani ya nyumba. Yes, sunscreen ni lazima sehemu yoyote ile yenye mwanga. Sio lazima tu mwanga wa jua, kwa sababu unatakiwa ukinge, yani mwanga wote huwa unaathiri ngozi. Kwa hiyo wear sunscreen muda wote ule. Okay? Kwa nini ngozi yangu inawasha na kuwaka baada ya kutumia bidhaa? Okay, of course mara nyingi sana sana inaweza kuwa ni irritation, ngozi yako ina irritation au umetumia vipodozi vya exfoliation vingi au bidhaa unazotumia za ngozi yako sio sahihi. Okay, ni bidhaa gani bora kwa sensitive skin? Hakuna bidhaa moja inayofaa kwa ajili ya sensitive skin. Kwanza unahitaji kujua tu aina ya ngozi yako vizuri, ni kama ni dry sensitive, ni oil sensitive, utajua combination sensitive, utajua. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo tunaweza tukakupangia product sahihi za wewe kutumia. Okay, swali la 10 anasema kwamba kwa nini nifanye skin analysis kabla ya kununua bidhaa? Of course ukifanya skin analysis unaokoa pesa. Cha kwanza ni kuokoa pesa, kwa sababu utanunua bidhaa ambazo ni sahihi kwako kuliko kujaziwa bidhaa ambayo unasikia fulani anatumia na wewe ukatumia and then usipate matokeo. Kwa hiyo kuepusha hizo gharama, kutumia pesa vibaya, jamani, uchumi mgumu. Fanya skin analysis, nunua bidhaa sawa sawa na ngozi yako. So kama una swali lingine lolote andika hapo kwenye comment nami nitajibu kuhusiana na ngozi yako. Au nipigie simu kwa namba ziko hapo kwenye screen kama unahitaji more consultation kuhusiana na ngozi yako.